Kesho Yanga mtoboi kesho.
Ah, haiwezekani. Sisi tusitoboe. Ah, sisi tunatoboa kesho.
Kesho Simba inarudisha na kuongeza.
Ah, haiwezi kurudisha.
Kesho Simba inarudisha zote tano zenu na kuongeza.
Ah ah, hapana.
Kesho
Haiwezekani Simba akarudisha wakati sisi tuna wakabaji wazuri na washambuliaji.
shida sio wakabaji. Shida wala sio washambuliaji. Simba lazima kesho itakamia mechi na Yanga. Nyinyi mnajitapa, washabiki wengi wa Yanga wanajitapa kwa sababu gani? Kesho mnashinda zingine. Wanasema kesho anashinda 10. Mnaweza kumfunga Simba goli 2 kesho?
Ndio.
Zitafika hizo 10, hizo 2?
Zitafika. Na zaidi ya mbili, yaani zaidi ya mbili tena hadi sita.
Mnategemea nini mshinde kesho?
Wachezaji
Nani na nani mnawategemea washinde kesho?
sisi tunategemea Ziki au kuna nani tena? Ziki.
Wapo wengine, na kesho sisi tunategemea tuna mabeki. Kesho lazima timu itasapoti na kufocus, kwa sababu timu kesho lazima iwe na focus nzuri, kwa sababu Benchikha hawezi tena kurudia makosa yake ambayo amefanya nyuma kufungwa zile. Benchikha lazima kesho ataka kikosi ambacho kitaifanya Simba kuipa heshima na sio Simba kuipa dharau tena, kudharaulika Simba kwa timu ya chini kama Yanga. Lazima kesho Simba ishinde.
Ah ah. Yaani Yanga, wewe angalia mchezo wetu ulivyo. Alafu angalia mchezo wa Simba ulivyo.
Usifananishe michezo.
Ah, wewe angalia tu.
Simba sawa, Simba tuna mchezo mzuri kuliko Yanga. Kwa sababu gani? Simba kesho na uhakika kushinda.
Yaani Simba mnaonekana mnakufa goli 5. Yaani haiwezekani, yaani sisi Simba mkarudisha. Haiwezekani.
Simba haijawahi kufungwa mara mbili mfululizo na Yanga goli hizo 5, haijawahi hata mara moja, na haitowezekana kufungwa Simba mara mbili mfululizo goli 5, haiwezekani hata siku moja. Ila Simba kesho tuna matarajio kurudisha, na kama vipi tutaongeza hata hizo zingine.
Haiwezekani, tupinge.
Kesho Simba inashinda.
Kesho Simba ishi.
Sasa nyinyi imekuwaje watoto wa familia moja lakini yule akawa Yanga wewe Simba?
Mimi nimefuata kwa mama, nikafuata kwa baba.
Kwa nini na wewe ukumpata baba kama ambavyo mwenzio?
Mimi nafuata timu nzuri na kutegemea matokeo mazuri. Siwezi kuifuata timu ambayo sielewi, na mimi nafuata timu ambayo naipenda. Timu
Kama wewe ungefuata timu yenye matokeo mazuri ni Yanga. Simba inabolonga kwa msimu wa tatu sasa.
kwa sasa hivi, lakini ipo siku ambayo itakaa sawa.
Lini?
Kesho.
Unaamini kesho Simba anatoboa?
Kesho Simba anatoboa.
Kivipi?
Kesho Simba atakuwa na matokeo mazuri.
Kivipi?
Atashinda kutokana na kocha akiangalia ule mfumo ambao atacheza vizuri. Akiangalia mfumo wake kuanzia mbele, nyuma, kati, Simba kesho anashinda. Lakini kwa Yanga, kwa sababu Yanga anategemea kesho matokeo ya kulinda na kuongeza zaidi alichokipata nyuma. Ila Simba yeye anategemea kukivuka ambacho kila amekipata Yanga, kukivuka kama itawezekana kukivuka au kurudi nyuma kidogo ya kile alichokipata Yanga.
Simba nyinyi mnamtegemea nani zaidi kule mbele ambao unafikiri kocha Benchikha akiwapanga ataleta matokeo?
Dennis
Kibu tu.
Kibu, Chama, Jobe, Kobla
Lakini Yanga wana kikosi kipana zaidi ya hao uliowataja. Wewe hapo umenitajia watu watatu tu, lakini Yanga wana watu wengi sana. Unasemaje hiyo?
tunaweza kuwamiliki,
Kuwamiliki kushinda.
kushinda na kumiliki mchezo.
Kwa hiyo unaamini kwamba Simba kesho anatoboa?
Simba kesho inatoboa.
Kwa ngapi? Zile tena zinaweza zikarudi.
Zinaweza zikarudi.
Zinaweza zikarudi.
Zinaweza.
Mbele ya Diarra, mbele ya Mwamnyeto.
Yeah. Wote hao.
Wote mnapita.
Wote tunawapita.
Hebu wape neno mashabiki wa Simba ambao labda saa hizi wanapanga wasende hata uwanjani.
Kesho mashabiki wa Simba twende kwa wingi uwanjani, na kesho tunashinda. Kesho ni mchezo wa kutegemea, kesho ni mchezo mkubwa. Wana Simba oe, tunashinda kesho. Tulikuwa naomba pia wachezaji wasituangushe, kwa sababu wachezaji ndio kikosi chenyewe na mashabiki pia ndio wanaosupport timu. Kwa hiyo naomba wachezaji, makocha muangalie ili msituangushe kesho. Tuna imani na Simba, Simba inashinda. Itakaposhinda Simba ndio sisi ambao tutakuwa na amani kuliko hata Yanga, kwa sababu Yanga alitufunga na tunahitaji matokeo zaidi yao.
Mimi napenda sana kushabikia Yanga.
Umelisi kwa nani? Nani? Kwa mama au kwa baba?
Messi kwa baba.
Mama timu gani?
Mama Simba.
Kwa nini au mama umpendi?
Ah, mimi simpendi.
Umpendi? Umpendi katika ushabiki au umpendi kikweli kweli?
Simpendi kuna mashabiki.
Lakini kikweli kweli mapenzi yako yako kwa mama. Na kesho sasa, kesho watu wanasema Diarra ana kazi kubwa kwa sababu mtu kama Kibu amempania kikweli kweli. Wewe unasemaje?
Mimi nasema tu Simba haiwezi kutoboa kesho.
Kwa nini? Kwa nini?
Ah, inaonekana.
Huko kujiamini kwenu ndio watu wanasema kwamba nyinyi mtapigwa kwa Sababu mnajiamini kupita kiasi.
Haiwezi kupigwa. Yaani Simba kesho ndio, yaani kesho Simba ndio inafungwa.
Hebu nipangie kikosi ambacho naona hiko ndo cha kazi kesho, ambacho kocha akipanga Simba atoboi. Nipangie kikosi.
Kosi. Bakari Nondo akikaa pale beki, Simba atatoboa? Hawezi kutoboa. Na Stefano akikaa kule mbele mashambulizi, hawezi kutoboa. Au atatoboa?
Kuna Inonga kule, kuna kina Mohamed Hussein Tshabalala kule.
Atatoboa atoboi.
Mimi sijui
Hujui. Lakini pia atatoboa.
watoto nani sasa, Simba Yanga.
Atatoboa Yanga.
Kwa hiyo una hakika kesho Yanga anashinda.
Kesho Yanga na Simba.
Kwa utabiri wako ni ngapi?
Kesho 5 kwa Simba.
Kwa hiyo tano nyingine. Kwa hiyo Simba kesho hatoki.
Kesho Simba.
Mwanangu, kesho sisi tunatoboa, lazima turudishe heshima yetu kesho. Wewe unasemaje mwanangu?
Kesho tunashinda mama.
Eh?
Kesho lazima, kesho tunashinda.
Lazima tu sama sama 10. Kesho lazima tufunge mdomo wao, au sio mwanangu? Eh?
Yanga ameongea sana, maliza maneno.
Au sio mwanangu?
Kesho ndio itajulikana.
Nakwambia wanayanga kaeni mkao wa kutulia. Kesho Simba lazima mjeruhi mtu, sio mwanangu?
Mnyama kajeruhiwa, mnyama kajeruhiwa.
Eh? Kabisa mwanangu, tia take five, take five. Oh, we toka unaenda wapi hapa?
Wewe vipi?
We vipi, ngoja kesho uchukue zako.
Subiri uone kesho.
Utaona we kesho, we
Subiri
We kesho
mtoto mdogo unamiliki timu kubwa.
muone.
unafungwa, kesho unafungwa.
Kesho hamna kufungwa.
Utaona mimi nimekuzaa mimi, wewe nakwambia utaona.
Ijezi tambala,
Usiache jezi yangu nzuri, sio tambara.
Nakwambia hivi.
tambala ili.
Angalia jezi zenu Simba.
Sikiliza, mimi si mama yako.
Ndio.
Mimi si nimekutoa humu.
Ndio.
Kesho unarudi tumboni.
Hapana.
Nakwambia kesho uchukue.
Siwezi kurudi, siwezi kurudi.
Tupinge.
Kesho unafungwa,
Tupinge.
Unakubali nakata.
kesho unafungwa, kesho.
Tupinge. Siwezi kufungwa.
Kesho Yanga mnafungwa kesho.
Kesho mimi sio mama yako kama ukifungwa.
Ndio.
Mimi naambia tu wanayanga wanamaliza sana maneno, wanaongea sana, wanajitapa sana. Oh, kesho Simba hatoki, Simba hatoki, Simba hatoki nini? Tungoje kesho fainali tarehe 20 ndo majibu tutayapata hapo hapo. Mnamaliza sana maneno, Simba anatoboi kesho, Simba tunampiga 10, Simba tunampiga ngapi? Wewe unampiga ngapi wewe? Simba hajawahi kupiga hata moja. Imekupiga ngapi? Imekuja 6, lakini bado oh, Simba hatoboi. Sasa kesho ndo majibu yatapatikana. Kesho Simba tunatoboa, mashabiki tuleni wengi, tujazane uwanjani kesho mapema, tunakwambia hamna kubaki nyumbani, hamna kuogopa, hamna nini. Tujiamini, twende kama kawaida. Na tunatoboa kesho, lazima tuwaulishie 6.
Mmoja wa watoto wako ni shabiki kindakindaki wa Yanga ambaye nimepata taarifa kwamba Yanga inapofungwa anakosa raha kabisa. Unamwambiaje?
Anamwambia hana akili kwa sababu amebeba ugonjwa mzito. Umeona eh? Yaani amebeba ugonjwa mzito. Yesu amefuata kwa bibi, Yesu amefuata kwa nani? Mimi namshangaa sana, ni mwanangu lakini anaipenda Yanga kindakindaki. Mimi namwambia amepotea. Mama yake Simba arudi Simba. Mechi ya staarabu sio kwa na maneno, hawana kelele. Lakini Yanga ni watu ambao mpaka mtoto anaongea kama mashine amemeza beti tumboni. Nini mtoto anapotea? Nakwambia rudi kwa mama yako Simba.